Naomba nitoe shukrani za dhati kwa wale wote mliobonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata simulizi zetu. Tumemaliza sehemu ya pili ya Upo Wapi Mama. Sasa tunaingia katika sehemu ya tatu, na simulizi yetu imetungwa na mtunzi mahiri Ahmadi Mdoe, ambaye pia anapatikana kupitia nambari za simu 0655585220, na mimi msimuliaji wako naitwa Jimmy Godfrey. Unaweza ukanipata kupitia akaunti zangu za Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Jimmy mmoja. Moja kwa moja tuendelee katika simulizi yetu ya tatu, Upo Wapi Mama. Tulishia Nyanzala alivyoweza kupigwa na mama yake wa kambo hadi kuweza kupoteza fahamu. Nyanzala akawa amepoteza fahamu baada ya kupigwa kikatili na mama yake wa kambo, ambapo Mama Shani alishtuka kuona pumzi ya Nyanzala imekata ghafla, hivyo akaanza kuhaa huku na kule, kitenge chake kikiwa hakituliki kiunoni kwake. Yote hiyo ni hofu na kudhania atakuwa ameua mtoto wa watu. Basi haraka sana Mama Shani alianza kumpepelea Nyanzala, lakini Nyanzala hakuzinduka, kitendo ambacho kilimtia woga Mama Shani ambaye ndiye mama yake wa kambo, na hivyo akaanza kupanga mikakati ya kutoroka kuelekea katika kijiji cha jirani kwa lengo la kutaka kukwepa kesi ya mauaji aliyoamini atakuwa amemuua Nyanzala. Ila wakati akijiandaa kutoroka, ghafla alisikia sauti ya Nyanzala ikikohoa. Oh, Mungu wangu! Alihema kwa kishindo mama yake Nyanzala, akasema, siamini kama kweli Nyanzala kazinduka. Hivyo aliamua kuzipiga hatua na kurudi chumbani kwa Nyanzala kuhakikisha kama kazinduka kweli. Kweli mama yake wa kambo huyo alipoingia chumbani alimkuta Nyanzala akiwa amekaa kitandani huku mkononi akiwa ameshika picha ya marehemu mama yake. Nyanzala aliitazama ile picha huku machozi yakimtoka, machozi ambayo yaliangukia kwenye picha ya marehemu mama yake. Nyanzala, Nyanzala, Nyanzala mwanangu, samahani sana, nisamee mwanangu. Mama yake wa kambo Nyanzala aliyasema hayo akimwambia Nyanzala akiwa anamwangalia usoni, akijifanya kuwa ana huruma sana kwa Nyanzala. Lakini Nyanzala aliyafuta machozi yake, akapandisha kamasi jepesi lililokuwa likimtiririka taratibu kumtoka. Kisha akasema, usijali mama, haya yote ya dunia tu yanapita, alisema Nyanzala kwa sauti ya huzuni. Baada ya maneno hayo, mama yake wa kambo huyo alimshika mkono Nyanzala na moja kwa moja wakaelekea sebleni. Lakini kabla hawajafika sebleni, Nyanzala alilalama kuhusu maumivu aliyokuwa akiyapata pindi kila apigapo hatua moja kuelekea mbele, kitendo ambacho kilimfanya ashindwe kufika sebleni na hivyo akawa amerudi kitandani kulala. Mama Shani baada ya kuona hali ile ya Nyanzala, hakika siku hiyo alimfanyia Nyanzala kila kitu alichostahili kufanyiwa mtoto wa kike, haswa yatima. Yote hayo aliyafanya ili kumsahaulisha Nyanzala juu ya kile alichomfanyia. Lakini siku zilisonga mbele, Nyanzala akawa ni mtoto wa kukaa nyumbani tu, kwani kwa kipigo kile alichokipata alishindwa hata kutoka nje. Hali ya kuwa watoto mama yake wa kambo walikuwa wakienda kuhudhuria masomo kwa ada, tena kwa ada ambao wanaitwa baba yake Nyanzala. Hakika jioni hiyo moja baba Nyanzala alirejea kutoka kazini kwake, ambapo ikumbukwe alimwaga mkewe kuwa anaelekea kwenye kazi za machimbo, na huko atakaa takribani siku 7, na hatimaye siku hiyo ya 5 akawa amerejea saa za jioni. Hivyo baada ya baba Nyanzala kutulia ndani kwa masaa kadhaa, alishangaa kuwaona watoto wa mke wake Kagaruki na Shani bila kumuona Nyanzala. Baba Nyanzala akaamua kumuuliza mkewe, Mama Shani, mbona waona hawa watoto hawajatimia na jioni imeingia, mwenzao yuko wapi? Alioji baba Nyanzala huku akipunguza sauti ya redio yake ambayo aliipenda sana kusikiliza, Redio Tanzania ambayo kwa sasa ni TBC Taifa. Baba Nyanzala, mwanao kaumia mguu wakati alipokuwa akitoka kisimani kuchota maji, kwa hiyo mguu umevimba kweli. Mama yake wa kambo Nyanzala aliajibu hayo kwa mume wake kwa sauti ya kujiamini kabisa, akiamini Nyanzala hawezi kuzungumza chochote kwa baba yake. Na mara baada ya baba Nyanzala kusikia kuwa mwanaye kaumia, haraka sana alinyanyuka kutoka kwenye kigoda alichokuwa amekalia, kisha akazipiga hatua kuelekea ndani ili amjulie hali mwanaye. Lakini kabla hajaelekea chumbani kwa Nyanzala, ghafla mama yake wa kambo Nyanzala akamshika bega na kusema, mume wangu, kwa umri aliyokuwa nao Nyanzala kwa sasa hustahili kuingia chumbani kwake. Je, ukimkuta yupo uchi? Aliyasema Mama Shani ambaye ndiyo mama yake wa kambo Nyanzala. Ila licha ya baba Nyanzala kuambiwa hivyo, kutaka kukubaliana na hilo swala, ambapo aliusogelea mlango wa chumba cha Nyanzala kisha akabisha hodi. Na wakati baba Nyanzala akiyafanya hayo, upande mwingine Mama Shani alipoa sufuria lenye maji aliyokuwa amemtengea jikoni, maji ya kusongea ugali, akayamwaga jikoni, ambapo majivu na uvuguvugu yalimlukia kwenye miguu yake. Mama Shani alipiga mayowe ambayo yalimfanya baba Nyanzala kuachana na Nyanzala Kisha akaenda kumwangalia mke wake kakutwa na nini alivyokuwa jikoni. Hivi mimi na mwanao nani bora? Mimi naunguzwa na moto halafu wewe bado unaongea na huyo mpuzi wako. Aliyasema hayo mama Nyanzala kwa sauti kali, ila baba Nyanzala alijishusha kwa kumwomba radhi huku akimpaka asali mahali alipoungua. Lakini licha mama huyo kupewa huduma hiyo ya kwanza na mume wake, hakulizika, ambapo alimwambia mume wake kuwa akamletee maziwa. Na katika kijiji hicho maziwa yalipatikana katika kijiji cha Kimasai. Hivyo bila kujali giza lililokuwa tayari limetanda angani, baba Nyanzala alikwenda kumnunulia mke wake maziwa kwa wafugaji hao wa Kimasai. Wakati huo huo mke wake naye aliingia chumbani kwa Nyanzala na kisha kumtishia kwa kusema, we mwanaharamu wewe, nakwambia hivi, endapo kama utamwambia baba yako kama nimekupiga, nitakufanya kitu kibaya hadi mama yako atoke kaburini aje kukutetea. Aliyasema hayo mama yake wa kambo Nyanzala akimwambia Nyanzala. Nyanzala alijawa na woga kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu aliamini baba yake na mama yake wa kambo huyo wanapendana sana, kwa wasingeweza kutengana. Zaidi zaidi baba yake akisafiri, mama yake wa kambo huyo angeendelea kumtesa kwa kumpiga vilivyo. Na huu ndio ulikuwa mwisho wa simulizi yetu katika sehemu ya 3 ya Upo Wapi Mama. Nyanzala ni binti ambaye anapitia changamoto za maisha magumu kutokana na mama yake wa kambo huyo kutomjali na kumfanyia vituko kila kukicha. Shukrani sana kwa wewe ulichukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Bonyeza alama ya subscribe, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata simulizi inayofuatia ya Upo Wapi Mama. Kitu gani kitaendelea? Nyanzala atamwambia baba yake au ataamua kukaa kimya? Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa simulizi zinazofuata. Msimuliaji wako anaitwa Jimmy Godfrey. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Ahmad Mdoe. Shukrani sana na kutakia siku njema.